Karibu tena mashabiki wangu wapendwa kwenye chaneli yetu ya NAMNEY Pro. Natumaini mko salama na wazima wa afya. Leo hii tumewaletea sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya kusisimua iitwayo Sio Tena. Tunaendelea pale pale tulipoishia kwenye sehemu ya 9, ambapo mambo yanazidi kuchukua mkondo mpya na wa kusisimua. Baada ya ushindi wa mashindano ya insha na hotuba, jina la Shabani lilizidi kung'ara chuoni. Kila alipopita, baadhi ya wanafunzi walinong'ona nyuma yake, wengine wakimtolea ishara za heshima. Hata wale waliokuwa wakimcheka awali walipunguza dharau zao, wakijua sasa mbele yao yupo mtu tofauti. Lakini moyoni, Shabani hakupumua kwa majivuno. Alibaki mnyenyekevu, akijua kuwa heshima ya kweli haipo kwenye maneno ya watu, bali kwenye matendo ya kila siku. Aliendelea kusoma, kufuatilia vitabu na maktaba, huku ndoto yake ya kumaliza masomo ikiwa ndiyo mwongozo wake. Siku moja, chuo kilipokea mgeni mashuhuri. Ilikuwa ni hafla ya kutembelewa na Mzee Rashid, tajiri mkubwa na mfadhili anayesaidia kugharamia miradi ya kielimu nchini. Alikuwa akiheshimika kwa sababu alitoka kijijini kama Shabani, lakini alifanikiwa kugeuza maisha yake na kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa. Ukumbi wa mikutano ulijaa wanafunzi na walimu, kila mmoja akitaka kumuona huyu mzee ambaye jina lake lilikuwa gumzo kila kona. Akiwa amevaa suti nyeusi na fimbo ya kifahari, alitembea kwa utulivu wa mtu mwenye hadhi kubwa. Alipopewa nafasi ya kuzungumza, sauti yake ilisikika ikiwa na uzito wa uzoefu. Elimu ndiyo urithi mkubwa kuliko mali. Nilikuwa kijana wa kawaida, nililala njaa, lakini sikuwahi kuacha kusoma. Ndiyo maana leo hii mnaniona nikiwa hapa. Sitaki kuona kijana yoyote akikatishwa tamaa kwa sababu ya umasikini. Nitadhamini ndoto zenu. Baada ya hotuba yake, kulikuwa na muda wa kuuliza maswali. Wanafunzi wengi walijitahidi kuonyesha ujasiri, lakini ni Shabani aliyesimama kwa utulivu na kuuliza swali lililowagusa wengi. Mzee, je, kijana anayekuja kutoka familia duni ambaye mara nyingine hana hata vitabu vya kutosha, anapaswa kufanya nini ili asikatishwe tamaa na vikwazo vya maisha? Ukumbi mzima ukatulia. Kauli ile haikuwa tu swali, bali ilikuwa sauti ya maisha halisi ya Shabani. Watu wakamgeukia kwa mshangao. Mzee Rashid alimtazama kwa muda mrefu, kisha akatabasamu. Aliona uso wa kijana huyu ukimkumbusha safari yake mwenyewe. Kwa sauti ya upole akasema, wewe kijana, unaonekana kuishi kwenye haya maneno. Ni kweli, umaskini ni mrefu kuliko barabara yoyote, lakini elimu ndiyo gari linalotufikisha mwisho. Usikubali kurudi nyuma. Endelea kusonga mbele, na dunia itashuhudia ushindi wako. Maneno hayo yalimgusa kila mmoja, lakini kwa Shabani yalikuwa moto wa ndani. Wakati hafla ikiendelea, Mzee Rashidi alimuita mmoja wa walimu na kunong'ona naye. Baada ya kikao, walimu wakamtafuta Shabani na kumwambia, Mzee Rashidi anataka kukuona binafsi ofisini. Moyo wa Shabani ukadunda kwa nguvu. Hakuamini kama kweli mtu kama huyo mkubwa anaweza kumuita yeye kijana wa kawaida. Alijipanga, akavaa nguo safi alizokuwa nazo, kisha akaingia ofisini. Mzee Rashidi alimpokea kwa tabasamu. Karibu kijana, nilivutiwa na swali lako. Wengi huuliza mambo ya fahari na mali, lakini wewe uliuliza kitu kinachotoka kwenye moyo. Na nikaambiwa pia umetoka kijijini, unajitahidi kusoma kwa bidii. Shabani akatikisa kichwa kwa heshima. Ndiyo mzee, mimi sina cha kujivunia zaidi ya elimu, ndiyo tumaini langu pekee. Mzee Rashidi akainama mbele, akasema, basi kuanzia leo sitaki tena uhangaike na ada wala vitabu. Nitadhamini masomo yako yote hadi uhitimu. Sitaki kijana mwenye ndoto kama wewe apotee. Shabani hakuweza kujizuia, machozi yakamtoka mbele ya mzee huyo. Alijaribu kuzungumza, lakini sauti ikagoma kwa mshangao. Hatimaye akasema kwa sauti ndogo, asante mzee. Mungu akubariki sana. Hili ni jambo kubwa zaidi maishani mwangu. Habari ziliposambaa chuoni kwamba Shabani amedhaminiwa na tajiri mkubwa, kila mtu alibaki midomo wazi. Marafiki zake wachache walimpongeza kwa dhati, lakini baadhi ya wanafunzi, hasa wale waliomchukia awali, walihisi wivu. Aisha akiwa na marafiki zake alicheka kwa dharau akisema, ati sasa huyu kijana wa kijijini anadhani kafika juu kwa sababu tu ya kupata mfadhili. Dunia hii ina mambo kweli. Lakini ndani ya moyo wake alihisi mshangao mkubwa. Aliwaza, kwa nini kila hatua anazopiga zinafanikiwa? Je, huyu kweli ni yule Shabani niliyewahi kumdharau? Hata kama hakutaka kukiri, moyoni mwake aliendelea kuvutwa na nguvu isiyoelezeka inayomzunguka Shabani. Lakini kwa Shabani hakuwa na muda wa majivuno. Aliamua kuendelea kusoma kwa bidii zaidi, akijua sasa hana kisingizio cha kurudi nyuma. Alijua barabara ya maisha bado ni ndefu, na safari ya kweli ndiyo kwanza inaanza. Tumefika mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya kusisimua ya Sio Tena.
Ni wazi safari bado inaendelea na kuna mengi zaidi ya kushtua na kushangaza yanayokuja mbele yetu. Asanteni sana kwa muda wenu na kwa kuendelea kuwa nasi katika kila hatua ya simulizi hii. Tukutane tena kwenye sehemu ya 11 ambapo pazia litafunguka na siri zaidi zitaanza kujitokeza. Kumbuka, simulizi ni letu sote na kila sehemu mpya inaleta hamasa mpya. So tukutane tena katika sehemu ya 11.